Sana. Walioelewa apige Yesu makofi. Kwa hiyo ukae ukielewa kuanzia leo, nyumbani kwako lazima uweke madhabahu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mahali pa kusalia kila siku jioni, kama ni sebleni tengeni hapo, kama ni chumbani hapo, mahali pale ambako mnakusanyikia familia nzima mkaomba, pale panaitwa ni madhabahu.
Amina.
Wangapi mnaombaga jioni nyumbani kwenu? Kweni wa kweli, kabla mjalala. Mnaombeaga wapi? Mama unaombeaga wapi? Sebuleni, kitandani, uvunguni, mezani. Sebuleni. Maana pale ni madhabahu ya nani? Aha. Nani mwingine ambaye aombaagi jioni? Nyinyi ambaye muombe jioni, ama mkitoka hapa kuanzia leo, mkatengeneze ratiba ya kuomba maombi ya jioni kabla mjalala. Tengenezeni madhabahu yenu na Mungu. Amen. Faida ya madhabahu ya nyumbani, faida yake ya kwanza, mtaota mandoto mabaya, mapanya hata ingia kwenye nyumba yako, hautavamiwa vamiwa na mavitu ajabu ajabu, kwa sababu madhabahu iliyoko pale ni madhabahu ya Mungu aliye hai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Hiyo ni moja. Pili, madhabahu ya shetani. Madhabahu ya nani? Hiyo ni aina ya kwanza madhabahu tumeimaliza kuiangalia. Madhabahu ya Mungu. Tumeona inajengwa nyumbani, inajengwa kanisani, lakini pia ndani ya mtu. Sema amen. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya nani? Ya shetani. Inaweza ikawekwa wapi? Inaweza kuwekwa ardhini. Sema ardhini. Sema uvunguni, darini, njia panda, kwenye miti, kwenye maji, kwenye makaburi, kwenye mawe, angani. Bwana asifiwe. Unaona madhabahu ya shetani ilivyo na maeneo mengi eh? Na ndio maana nakwambia shetani sio shangazi, sio mjomba. Asipokupatia kwenye jiwe atakupatia kwenye maji. Mungu atusaidie. Kwa nimekwambia kwamba madhabahu ya shetani inaweza kuwekwa ardhini. Maana yake watu wakatenga mahali pa kwenda kufanyia uganga wao. Inaweza ikawa ni chini ya mti au ni eneo fulani. Amen. Lakini pia uvunguni. Kuna mahali nilienda nikatoa chungu chini ya uvungu wa mtu. Chungu kabisa. Huko ndani kuna vitu na mikono ya watu wachanga mitatu. Mkono kabisa imekatwa hapa. Maana yake ile ilikuwa ni madhabahu yake. Kwa hiyo akiwa na shida yake anaingia kwa uvunguni, anaongea mambo yanakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, inaweza ikawekwa darini. Kuna mahali nilikuwa nikataka kutoa uchawi darini, umewekwa huko. Kwa hiyo mzee akitaka kwenda kuongea na wazee, anaingia hapo darini anaongea na wazee wake. Hiyo ni madhabahu imewekwa huko. Njia panda, kama nilivyokueleza saa ile kwamba njia panda saa nyingine nyinyi wenyewe ni mashahidi. Mnaweza mkapita mkakuta mahali penye nazi, penye mayai, alafu kuna unga mweupe, alafu kuku amechinjiwa hapo, alafu kuna moto umewashwa hapo. Hamjawahi kukutana na vitu kama hivyo njiani? Hamjawahi kukutana navyo? Maanake ile ni madhabahu imewekwa pale ya waganga. Bwana asifiwe. Kwenye miti mikubwa, aina ya miti inaitwa mibuyu, minazi na mamiti fulani fulani, wao wanapenda kutumia hapo sana kufanya hapo ibada zao. Bwana asifiwe. Lakini pia kwenye maji, baharini huko, mtoni, wanafanyia huko ibada zao. Bwana asifiwe sana. Tunaenda kanisa la Mungu. Kwenye makaburi, hii nimeona live kwa Wachaga. Wanafanyia madhabahu zao, ibada zao kwenye makaburi. Tena saa nyingine mpaka mtu amekufa miaka iliyopita anaenda kumfukua, wanatoka ile likichwa. Eti wanamfanyia ibada. Huo si uganga huo? Wanafukua mtu aliyekufa miaka 80 iliyopita. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Sema amen. Sema amen.